Wenyewe mafans wanajua kwamba ile ni copy and paste. Yaani it's official copy and paste. Alafu kiangalia wajua katika maisha ama katika siri ya sanaa bro, it's about clout. Umeelewa?
Wani wape fair.
Digo TikTok ancestor wangu mimi namheshimu, lakini na wengine hao Nyere pia ni mtu ambaye namheshimu.
Lakini wengine.
Bujra Bujra no. Beka Ruga.
Mbaya, lakini na nyinyi mutalipia ikumoju.
Mtalipia.
Huyu mtu mkubwa nyinyi.
Mkubwa bro.
Oe, mwanangu, tuambie mwana, yani kwa kifupi tu labda nini tunafanya hapa leo mwanzo.
Hapa bana tunkuja kama hivi at least tumpegba vijerojero, alhamdulillah tumfurahi.
Aha.
Kwa sababu tusingeipata siku ya leo, ngepata vijero mimi na kuna michongo.
Asio bwana.
So tumefurahi kwa sababu county imetuita mahali kama hapa na ni kwa sababu ya kwamba wanatukubali, wameleta hizo agenda za kwamba sisi kama artists wa Mombasa na tumekuwa recognized kwamba kuna program nyingi ambazo zinakuja kupitia serikali yetu ya.
Au sio bwana?
Yeah.
Mimi sitaki niende mbali sana lakini nataka Madundo, ukiangalia safari yako ya content creation mahali umeanzia mpaka sasa as we speak, unaweza igejaje, unaweza ongeleaje?
Yeah.
Alafu pia nadhani umepitia mambo mengi sana.
Wamakabanda!
Hebu atakuja.
We! Wasiondoke hao. Niambie,
Hebu ongelea content creation at large, vile unaiona mpaka sasa nini unajivunia mwanzo?
Mi najivunia bro kwa sababu imenifungulia mambo mengi na imenipatia impact nyingi sana. Nimejuana na watu wengi kupitia social media na pia imenifungulia riski nyingi sana. Imekuwa kama official work yangu. Ingawa na kazi zingine lakini hiyo is my official. Yeah, nafurahi na hilo. Nasema alhamdulillah yani.
Eh bwana.
Yeah.
One of the comment ambao tunataka kidogo leo pia tuzungumzie ni kuhusiana na tour ambao wenzako walifanya juzi nadhani wiki. Lakini kitu ambacho nikiongea jana, ngoja jana uliongea kitu ambacho mimi nikiangalia hivi nikacheka sema huyu ndio kapatana naye leo nataka iweke wazi. Kwa nini uliambia wenzako kwamba yani ni kama walikuwa wanaiga fulani hivi? Kwa nini ukafanya vile?
Wenyewe mafans wanajua kwamba ile ni copy and paste. Yaani it's official copy and paste. Alafu kiangalia wajua katika maisha ama katika siri ya sanaa bro, it's about clout. Umeelewa? Yaani kila mtu atafuta kuongewa. Umeelewa? Lakini unaweza pata mtu atumii nguvu nyingi. Mimi bro alhamdulillah, mimi situmii nguvu na sishindani nao. Wao kama wako kwenye barabara kushindana na mimi sawa, lakini mimi sishindani na content creator yoyote. Mimi nafanya kitu changu. Mimi kitu ambacho naweza sema big up sana, wazidi kwenda mbali zaidi ya hapo.
Ndio hii ndio hii, tulia tulia, endelea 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 endelea.
Una nini? So mimi kitu ambacho najaribu kuambia big up sana. We! Poa sana, usikia mashabiki hao.
Yeah, iko sawa.
Ukisikia mtu atajua hapa,
Iko sawa. Aha. Aha.
Ngoje baby.
Bebe wangu ngoja kidogo. Nataka tu ongee kuhusiana na comment yako. Kwa nini ukasema unakopi?
Mimi najaribu kumwambia tu kwa sababu nikiona yaani siwezi sema wameiga kwa sababu ni effort wameweka. Wasanii wa Mombasa. Wale wa Kwale wale. Wasanii wa Kwale wameenda Bongo wakakuwa. Salimia Beka Ruga.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Mwambie tu waache ku copy and paste, wafanye kazi. Na mimi kitu najaribu kuambia tu, kabla ufanye kitu fikiria mwanzo, alafu mbali na kufikiria. Mimi bro, wakati nilivyoenda Tanzania, impact yangu haikuwa mimi watu kunishangilia nimeenda Tanzania. Umeelewa? Kitu nilitaka to expand my fan base. It was not like watu clout si lolote bro. Mafans hata wakikushangilia pale si chochote. Umeelewa? Lakini raha ni kuongeza umaarufu. Kuongeza umaarufu ni vipi? Nimeenda Bongo, nimefanya video na Headmaster. Bro, post the video. Na niko radhi nikulipe, post the video. Nita impact nitaipata kupitia wewe. Umeelewa? Kwa sababu sisi algorithm yetu iko chini. Umeona? Mtu unakuta umeenda Bongo, umefanya sijui na nani, unapost kwa page yako. Sasa unamuuza wewe. Kuna watu kwa wamemsahau Madebe Lidai. Kwa mfano, sasa hivi watu wengi wamejua kumbe kuna msanii anaitwa Madebe Lidai kupitia nani? Au wenzetu walioenda. Sasa mimi kitu ambacho na support na nimefurahi wameenda vizuri, tour yao imekuwa nzuri japo wanasema wameshindwa na fare, wangenipigia tu simu mimi nikawekea fare wote.
Na hiyo mwanzo.
Kwa sababu najua ni changamoto, sasa kuongea sana. Wataanza kunitafuta. Mimi wasanii wa Mombasa wanafurahisha.
Kwa hivyo Beka Ruga, Bujra na Ndigo, wenyewe wakikutafuta wani wape fair.
Digo TikTok ancestor wangu mimi namheshimu, lakini na wengine hao Nyere pia ni mtu ambaye namheshimu.
Lakini wengine.
Bujra Bujra no. Beka Ruga, Bujra, kabla mfanye vitu fikirieni. Bado wako chini.
Malizia ni kwamba labda by the kitu cha kuomba fair. Unadhani kama kimewaharibia kibrand ama?
Ile imewashusha. Imewashusha sana kwa sababu hakuna mtu ambaye angeongea. Mimi mwenyewe hata sikuwa. Kitu kiliniboesha, Beka Ruga na namba yangu.
Bujra ya namba yangu. Mbona wasinipigie mimi ni artist mwenzao kama wana shida? Niko radhi nikope mahali niwatumie. Mbona waombe kwa mitandao? Kila mmoja ana shida bro. Ya nini kujishusha hivyo? Magari makubwa ya nini kama mna hela?
Asante.
Wewe Beka Ruga, tafuta hela. Ikufikie, tafuta hela. Alafu ukienda sehemu kufanya kolabo, acha watu wakuposti, si lazima ufikishe milioni 1. Milioni 1 sio pesa. Alafu wewe kata Bujra, kabla mfanye vitu fikirieni. Bado wako chini.
By the way, malizia na kwamba labda by the way kitu cha kuomba fare. Unadhani kama kimewaharibia kibrand ama?
Ile imewashusha. Imewashusha sana kwa sababu hakuna mtu ambaye angeongea. Mimi mwenyewe hata sikuwa. Kitu kiliniboesha, Beka Ruga na namba yangu, Bujra na namba yangu. Mbona wasinipigie mimi ni artist mwenzao kama wana shida? Niko radhi nikope mahali niwatumie. Mbona waombe kwa mitandao? Kila mmoja ana shida bro. Ya nini kujishusha hivyo? Magari makubwa ya nini kama mna hela?
Asante.
Wewe Beka Ruga, tafuta hela. Ikufikie, tafuta hela. Alafu ukienda sehemu kufanya kolabo, acha watu wakuposti, si lazima ufikishe milioni 1. Milioni 1 sio pesa. Alafu wewe kata Bujra, kabla mfanye vitu fikirieni. Bado wako chini.
By the way, malizia na kwamba labda by the way kitu cha kuomba fare. Unadhani kama kimewaharibia kibrand ama?
Ile imewashusha. Imewashusha sana kwa sababu hakuna mtu ambaye angeongea. Mimi mwenyewe hata sikuwa. Kitu kiliniboesha, Beka Ruga na namba yangu, Bujra ya namba yangu. Mbona wasinipigie mimi ni artist mwenzao kama wana shida? Niko radhi nikope mahali niwatumie. Mbona waombe kwa mitandao? Kila mmoja ana shida bro. Ya nini kujishusha hivyo? Magari makubwa ya nini kama mna hela?
Asante.
Wewe Beka Ruga, tafuta hela. Ikufikie, tafuta hela. Alafu ukienda sehemu kufanya kolabo, acha watu wakuposti, si lazima ufikishe milioni 1. Milioni 1 sio pesa. Alafu wewe kata Bujra, kabla mfanye vitu fikirieni. Bado wako chini.
By the way, malizia na kwamba labda by the way kitu cha kuomba fare. Unadhani kama kimewaharibia kibrand ama?
Ile imewashusha. Imewashusha sana kwa sababu hakuna mtu ambaye angeongea. Mimi mwenyewe hata sikuwa. Kitu kiliniboesha, Beka Ruga na namba yangu, Bujra ya namba yangu. Mbona wasinipigie mimi ni artist mwenzao kama wana shida? Niko radhi nikope mahali niwatumie. Mbona waombe kwa mitandao? Kila mmoja ana shida bro. Ya nini kujishusha hivyo? Magari makubwa ya nini kama mna hela?
Asante.
Wewe Beka Ruga, tafuta hela. Ikufikie, tafuta hela. Alafu ukienda sehemu kufanya kolabo, acha watu wakuposti, si lazima ufikishe milioni 1. Milioni 1 sio pesa. Alafu wewe kata Bujra, kabla mfanye vitu fikirieni. Bado wako chini.
By the way, malizia na kwamba labda by the way kitu cha kuomba fare. Unadhani kama kimewaharibia kibrand ama?
Ile imewashusha. Imewashusha sana kwa sababu hakuna mtu ambaye angeongea. Mimi mwenyewe hata sikuwa. Kitu kiliniboesha, Beka Ruga na namba yangu, Bujra ya namba yangu. Mbona wasinipigie mimi ni artist mwenzao kama wana shida? Niko radhi nikope mahali niwatumie. Mbona waombe kwa mitandao? Kila mmoja ana shida bro. Ya nini kujishusha hivyo? Magari makubwa ya nini kama mna hela?
Asante.
Wewe Beka Ruga, tafuta hela. Ikufikie, tafuta hela. Alafu ukienda sehemu kufanya kolabo, acha watu wakuposti, si lazima ufikishe milioni 1. Milioni 1 sio pesa. Alafu wewe kata